Yapata miaka 11 sasa tangu kutokea kwa mlipuko wa mabomu katika ghala la silaha kwenye kambi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ nambari 671 KJ hapa Mbagala, tukio ambalo lilitokea majira ya saa 5 na dakika 45 asubuhi ya Aprili 29 ya mwaka 2009. Mambo yamebadilika mno. Mbagala ya leo si kitongoji tena, bali ni jimbo linalokadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 1.5 milioni, ikiwa ni ongezeko la watu zaidi ya milioni 1 kutoka mwaka wa 2009. Leo tupo Mbagala maalum kabisa kutembelea kituo cha soka cha vijana kinachomilikiwa na mwanasoka wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Omar Kapilima Kaminero.
Double pass, double pass. Achia mpira mapema mara moja, mara moja, dribble achia mara moja.
Jina lake lilianza kusikika alipokuwa katika kikosi cha timu ya vijana ya Yanga ilichokuwa ikijulikana kama Yanga Black Stars chini ya kocha Tambwe Leya mwaka 1994. Hata hivyo, Kapilima hakubahatika kupandishwa kikosi cha kwanza cha Yanga kutoka Black Stars iliyokuwa na vipaji vingi vya nyota akiwemo Nonda Shaban Papi ambaye baadaye alikuwa mchezaji mkubwa barani Ulaya. Kwa sababu hiyo, akaenda kujiunga na Pan African, baadaye Majimaji ya Songea, ambako alipata mafanikio makubwa na kushinda taji la Ligi Kuu ya Muungano kabla ya kuteuliwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Baada ya mafanikio hayo hapo Majimaji, Kapilima akasajiliwa Mtibwa Sugar, ambako pia aliendelea kung'ara kabla ya kutimiza ndoto zake za kucheza kikosi cha kwanza cha Yanga mnamo mwaka 2004 hadi akawa nahodha wanajangwani hao. Baada ya kustaafu soka, Kapilima aliyezaliwa Julai 31 mwaka 1973 kitongoji cha Kariakoo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, kwa sasa yupo wapi na anafanya nini?
Kituo kilianzishwa mwaka 2017, kwa sasa kina miaka 3 toka kianze. Tuna kategori tatu za wachezaji, tuna under 17, under 15 pamoja na under 20. Jumla ya wachezaji wote tuna wachezaji zaidi ya 85.
Kap Ten Sports Center ipo mtaa wa Magengeni, eneo la Mbagala Kuu, hivi sasa ikiwa ni na zaidi ya watoto 80 wanaounda timu za vijana kuanzia chini ya umri wa miaka 15, miaka 17 na miaka 20.
Katika kituo cha Kap Ten Sports Center nasoma darasa la 5 Mbagala Kuu. Mimi kama mchezaji nimekuja kujiunga hapa mwaka 2017. Nimeshauriwa na mwalimu nije kuingia katika kituo ili niweze kujifunza mpira.
Mwanzo peni huko.
Watoto wengi wakazi wa Mbagala Kuu wamevutiwa kujiunga na kituo hicho kwa lengo la kutimiza ndoto zao za kuwa wanasoka wakubwa.
Nimejiunga katika kituo hichi 2017. Tangu nimejiunga nimepata mafanikio tofauti tofauti, maana nilikuja hapa nikiwa sina uzoefu na kucheza mpira, mazoezi yamesaidia na mwalimu kanifundisha tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti, imenifanya mimi mpaka kubadilika kufikia hapa. Matarajio yangu mimi ni kufika mbali, kwani naupenda mpira, naamini nikijitahidi kupitia mpira na nikifuata maelekezo mwalimu ananifundisha nitafika mbali. Natamani kuwa kama Samatta, natamani kuwa kama Msuva, natamani kuwa wachezaji wakubwa ambao wamenizidi mimi na wapo mbele yangu. Na imani kwa hivi ninavyofanya au kwa jinsi ninavyofanya mazoezi yangu na mwalimu hapo ananifundisha nitafika mbali.
Na watoto waliopo kwenye kituo hicho wamekuwa wakiwashawishi watoto wenzao kujiunga na Kap Ten Sports Center.
Mimi kituo hiki nimeletwa na kijana mwenzangu ambaye alikuwa anacheza kituo hiki hapa, na kanishawishi kuja hapa kituoni. Pia nimecheza mashindano ambayo yamenijenga mimi katika level ambazo nitakuja baadaye kucheza soka kama wachezaji wengine waliokuwa mbele kama Samatta, Msuva.
Mmoja ya vijana wanaopata mafunzo katika kituo hicho ni mtoto wa mwenyewe Omar Kapilima ambaye anapambana na kufuata nyayo za baba yake.
Kituo almost 3 years mpaka sasa hivi, na matarajio yangu kwenye kituo ni kufika mbali, kwa sababu naamini kwa kocha tuliokuwa naye anaweza kutusaidia. Ni mchezaji ambaye anajua mpira wa kibongo ulivyo, na kifupi toka nipo hapa kwenye kituo nimeona maendeleo yangu, kwa sababu nilivyokuja na sasa hivi nilivyokuwepo ni tofauti. Naamini kupitia mwalimu wetu na wote wakufunzi waliokuwepo kwenye kituo hapa tutafika mbali.
Pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo uhaba wa vifaa, lakini bado uongozi wa Kap Ten Sports Center una mipango mikubwa.
Majukumu yangu sana nashughulikia mipango na uwekezaji, jinsi gani kama kituo kinaweza kikajiendesha wenyewe, lakini vile vile kuwatafutia fursa na mipango mbalimbali kwa vijana wetu ambao wapo hapa. Na katika kufanikisha hilo tunajikita katika vitu ambavyo sisi tunaweza tukavifanya vikatupa fursa kuhakikisha kwamba tunajiendesha wenyewe na tuepuke matatizo madogo madogo. Kwa kuna wakati tuna print vifaa kama vile t-shirt, baadhi ya jezi tunaziuza, lakini vile vile kutafuta wadau au tunasema partnership ambao tunaweza wakaja tukawaambia kwamba sisi tuna proposal gani na nini tunataka kufanya ili waweze kutuunga mkono na tuhakikishe kituo chetu kinakwenda mbele. Kwa hiyo majukumu na vitu ambavyo tunavifanya, kwanza ni tuna mipango mifupi na ya muda mrefu. Mipango hii mifupi ndio kama vile kuuza jezi, baadhi ya t-shirt ambazo tunaziprint na logo zetu kwa watu ambao wanatuzunguka hapa maeneo yetu. Lakini mipango endelevu ambayo tunayo ni kuwa na kama vile kiwanja ambacho tutafanya mazoezi na tushapata eneo, lakini vile vile kuhakikisha tunawatoa wachezaji waende katika timu mbalimbali waweze kucheza na sisi ituongezee kipato.
Hapa ni Dundani, kata ya Mwasani, wilayani Mkuranga, mkoani Pwani, ambapo Kap Ten Sports Center wamenunua eneo la ukubwa wa hekari 3.5 kwa ajili ya kujenga kituo chao rasmi.